Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoani Geita limesema kwa mwaka walikuwa wakipata vifo vya watu kuanzia 10 mpaka 12, huku akisema elimu ya uokoaji imesaidia kupunguza vifo hivyo vinavyosababishwa na ajali mbalimbali zinazotegemewa na jeshi hilo kwa ajili ya uokoaji. Akizungumza na waandishi wa habari wakati alipokuwa akitoa taarifa ya maboresho ya tozo za ukaguzi wa usalama dhidi ya majanga ya moto katika majengo na maeneo mbalimbali, mrakibu msaidizi kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Geita, Hamisi Shabani Dawa, amesema kuanzia mwaka jana mpaka sasa havizidi vifo 6 kwa mwaka huu, huku akisema elimu imechangia kupunguza matukio hayo ya vifo. Ndugu Dawa amesema kwa mwaka jana matukio ya moto ya uokozi kuna matukio 90, huku akibainisha 52 ya moto, 30 ya uokozi na moja likiwa ni tukio la uongo.
Tangu mwaka jana mpaka sasa hivi havizidi vifo 6 kwenye mwaka huu, lakini tofauti na nyuma. Lakini hili limetokana na faida ya elimu kwamba Jeshi la Zimamoto na Uokoaji limetoa elimu kwenye maeneo hayo na wananchi wameanza kuelewa sasa, na tunaendelea kutoa elimu kwamba visima vingi visiwe wazi, lazima vifunike, viwe na mfuniko, kwa maana kwamba kuleta usalama kwenye maeneo hayo, na yale maeneo yasiyo lazima, yale ambayo labda yamechimbwa mchanga ya nini, yale yapasuliwe, yale maji yaende au tuyafikie ili kuleta usalama kwenye maeneo hayo. Ukichukua trendi ya nyuma na sasa, unaweza kufikia mmefunga mwaka mnapata vifo 10 mpaka 12, lakini kwa sasa vinazidi kupungua kwa sababu maeneo mengi tumepita na kuna maofisa na askari kwenye mawilaya pamoja na mitaa wanashirikiana na viongozi wa mitaa kwa ajili ya kutoa elimu. Ni kweli tumeshapita kwenye maeneo mengi mengi, tumeshapita Mbogwe, tumepita Lwamgasa, tumepita Nyang'hwale huko kwa wachimbaji. Lengo kwanza ni kuwapa elimu ili wenyewe wajue kujiokoa na kuwa salama, lakini pia kukagua mashimo yao. Sasa hivi wengi nilikuwa nawasiliana nao juzi wameanza kufanya ukarabati kwa huu msimu wa mvua. Lakini pia kuna register pale juu ya kitabu tunaikagua na tuwapa ushauri mzuri kwamba mtu anaingia shimoni kuwe na anwani yake kamili na mtu wake wa karibu, ili shida inapotokea tunampigia mtu wake karibu, asiache namba ya kwake, andike jina kamili, ametokea wapi na ameingia saa ngapi na mtu wake wa karibu. Hilo tumeliona kwenye ajali zinapotokea. Mara nyingine unakuta limetokea ajali, alafu yule mtu ambaye bahati mbaya amepata madhara, mnakuta hakuna anwani yake ya mtu wa karibu ambaye anaweza mkampata. Kwa hicho tunajaribu tunaendelea nacho hivi sasa kabla msimu wa mvua hujakamilika, maanake haujaanza, lakini tumejaribu kutoa elimu kwenye maeneo mengi. Mwaka jana tuna matukio 90, 52 ya moto, 30 ya maokozi, moja lilikuwa tukio la uongo. Kwa hiyo tunapata matukio ya uongo ndio haya ambayo nadhani mmeshuhudia. Tunashukuru kwamba matukio yanaendelea kupungua jinsi elimu inavyotolewa.